Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AlFatah TV Online, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Utamaduni Wetu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatatu inapotimu saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Hamed, na kama ilivyo desturi na ada ya kipindi hiki, kipindi hiki ni mahususi kwa ajili ya kuzifahamu tamaduni na silka za Mzanzibari. Huwa tunapata fursa ya kuwa na wadau mbalimbali ama maafisa mbalimbali kutoka idara ya utamaduni Zanzibar. Na leo katika studio zetu tuko naye Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni hapa Zanzibar. Tukuombe mtazamaji kwa lengo la kujikumbusha mambo mbalimbali, lakini pia kujifunza na kujikumbusha wapi tunapotoka na wapi tulipo na nini hatma hasa katika maadili yetu na silka zetu. Tukuombe uwe nasi na tutakuwa tukizungumzia utamaduni unavyohimiza utulivu na amani. Kamishna, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Nashukuru Mungu sihaba, alhamdulillah.
Nashukuru kuwa utamaduni nao unaenda na wakati, kwa sababu miezi michache ambayo imesalia tuna swala zima la kwenda katika uchaguzi mkuu. Sasa na mada ambayo tuko nayo, utamaduni unavyohimiza utulivu na amani, ni pahala pake na muda hasa mwafaka. Karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa kama ilivyo kawaida tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa uhai na kuturuzuku afya njema. Lakini jambo la pili vile vile kuendelea kushukuruni nyinyi wenzetu AlFatah TV Online kwa kuendelea kutupa fursa hii ya kuja hapa tukatoa maoni yetu kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusu utamaduni wetu na mambo mengine kadhaa wa kadhaa yahusu utamaduni. Mada muhimu sana iliyopo leo katika meza yetu, namna gani utamaduni unahimiza amani na utulivu. Ni jambo muhimu. Ni sawa kama ulivyosema kwamba hasa tukielekea katika kipindi hichi cha uchaguzi mkuu. Lakini hata kama ingelikuwa hakuna uchaguzi mkuu, basi utamaduni wetu siku zote umekuwa ukihimiza jambo hilo la amani na utulivu.
Naam.
Na tunasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu utamaduni una mihimili kadhaa wa kadhaa. Na miongoni mwa mihimili yake mikubwa mmoja ni muhimili huu wa amani na utulivu.
Na utulivu.
Na ndio maana utamaduni wetu unapendwa. Unapendwa sana na watu mbalimbali na mataifa mbalimbali, jamii mbalimbali, kwa sababu ndani yake mna kitu hicho. Suala la amani na utulivu, Sheikh Rashid, ni kitu kikubwa sana. Tena katika jamii yoyote ile. Kwa sababu kila leo tunasikia maeneo ambayo hakuna amani, manake ni kama kwamba hakuna maisha. Kwa sababu maisha ya watu yanategemea amani, maisha ya watu yanategemea utulivu. Sasa utamaduni wetu kwa kuelewa jambo hili, kwa kufahamu uzito wa kitu hichi, kwa kufahamu kwamba suala la amani na utulivu ni jambo kubwa sana na pengine ndio msingi mkubwa wa maisha ya watu kuendelea kuishi vizuri, basi ukazingatia sana suala la amani na utulivu. Tuna mambo kadhaa ambayo yamo katika utamaduni wetu kama ni viashiria vinavyoonyesha kwamba kweli utamaduni unazingatia suala la amani na utulivu. Moja ni niliyozungumza kwamba ni muhimili mmoja mkubwa sana. Ile pekee kuingizwa katika mihimili ya kiutamaduni maana ni kuonesha kwamba kweli utamaduni wetu unazingatia suala la amani na utulivu. Lakini la pili, kwa bahati sote ni wazaliwa wa maeneo haya ya pwani, wa Zanzibar takriban. Na kama hatukutoka Zanzibar, kama wapo waliotoka katika maeneo ya pwani mbalimbali wanafahamu kwamba Uswahilini kote takriban, ikiwemo hii Zanzibar, mara nyingi sana tumekuwa tukilelewa na methali. Hizi methali zetu za Kiswahili hizi tunazozijua na nyingine ambazo pengine hatuzifahamu. Maanake kuna baadhi ya methali zimeanza kusahauliwa sasa hivi.
Naam.
Ziko nyingine ambazo takriban kila siku zinatumika, lakini kuna nyingine watu wameanza kuzisahau. Na sina hakika kwa sababu gani, maanake methali zimekuwa zikitulea katika kiwango kikubwa, zimekuwa zikitusaidia katika kiwango kikubwa katika kujenga tabia zetu, katika kujenga maadili yetu. Zimekuwa zikitusaidia sana methali. Na nathubutu kusema kwamba katika kitu ambacho Zanzibar kimefanikiwa katika zama zilizopita mpaka watu wakafikia hatua hii ya kutulia, wakawa na utulivu, watu wakafikia katika hatua ya kuwa na amani kubwa, basi methali zimechangia sana. Naambiwa wakati mwingine mtaka mbele mpishe, mtaka mbele mpishe. Ishara, methali na kuashiria kwamba siku zote wewe usipambane na mtu. Ukimwona kwamba huyu yeye anataka tumia nguvu kwa mfano ya kutaka mbele, mpishe, tulia. Ile neno mpishe maana yake anakuambia fanya nini? Tulia. Kwa nini? Kwa sababu kama hukutulia, yeye anataka hivi na wewe ukataka kwamba unataka kinyume na vile anavyotaka yeye, kutazuka nini? Mvutano, kutazuka mapambano, kutazuka mambo kama hayo ya misuguano. Kwa hivyo mtaka mbele mpishe. Inaashiria kwamba watu siku zote waishi katika hali hiyo. Akionekana mmoja kaja juu, basi mmoja afanye nini? Awe baridi, atulie. Ndio hiyo tunasema kwamba kila siku akiwa mmoja moto, mmoja awe baridi. Ndio mambo yatakuwa na ndio maisha yatakuwa. Na utakutia kwa masuala kama haya hata kwenye ndoa zetu, Sheikh Rashid. Mara nyingi tunaambiwa hivyo. Jamani, mnaoana kwa kupendana na hivi, lakini bila shaka maisha ya ndoa ni kama ilivyo bahari. Kuna baadhi ya wakati anafanya nini? Yanachafuka. Lakini mmoja akiwa moto, mmoja awe baridi. Hii pia ni miongoni mwa semi zetu. Mmoja akiwa moto, mmoja awe baridi. Miongoni mwa semi ambazo zinaingia zinakaribiana na hizo methali zetu, kwamba siku zote ili pawe na amani, pawe na utulivu, basi asitokezee mmoja kuwa moto na mmoja akawa moto vile vile, itakuwa amani haipatikani hapo. Lakini mmoja akiwa moto, mmoja awe baridi. Na ndio maana ukakutia wakati mwingine wanakwambia wazee, mafahali wawili hawakai zizi moja. Kwa nini mafahali wawili hawakai zizi moja? Kwa sababu kwamba wakikaa zizi moja watafutana, watagombana. Na ndio maana ikawa hivyo, tunapewa na saa kama hizo kwamba mmoja akijiona kwamba yeye kidogo yuko juu ni fahali, basi yule mmoja kidogo awe chini. Kwa hivyo methali zimesaidia sana katika kutuweka kuona amani na utulivu, na ni hazina kubwa sana tulionayo na lazima tuendelee kuwa nayo. Hata hizi ambazo zinatumika methali maarufu, kwa mfano pengine asisikie la mkuu huvunjika guu. Unapewa methali kwamba inakuhimiza wewe siku zote uwe msikivu, na usikivu ni dalili moja ya utulivu. Ukiwa msikivu maana yake utakuwa utatulia. Lakini kama husikii, utakaloambiwa lolote kwako wewe liko kinyume na vile ulivyoambiwa, utataka ufanye kinyume yake, hapo itakuwa hapapatikani amani. Kwa hivyo mambo kama haya yametusaidia pakubwa katika kujenga amani yetu na katika kujenga utulivu wetu. Kwa hivyo hichi ni kitu kingine ambacho katika utamaduni wetu kimetusaidia sana, swala la methali. Na ziko nyingi sana. Hata zamani ukisikia ukiambiwa kwamba Allah Allah ujiti na macho nchi haina hoho, unaambiwa kitu kama hicho. Tunafahamiana. Kwa hivyo zimesaidia. Kwa ufupi methali nataka kusema kwamba ziko nyingi na wajuzi wa methali wanazifahamu, ambapo zimetusaidia katika kuweka hali ya amani na utulivu. Jambo jingine ambalo limo katika utamaduni wetu ni suala la imani. Imani nikisema hapa na kusudia imani zaidi ya kidini. Na kama tunavyozungumza mara nyingi sana kwamba utamaduni wetu Zanzibar umeathiriwa sana na dini ya Kiislamu. Umeathiriwa sana katika kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo utakutia kwamba mara nyingi sana kuna kitu kumtegemea Mungu, kwamba kama kuna atakatokezea jambo lolote lile, mtu kaibiwa, basi unaweza kukuta mtu kaibiwa ana maumivu makali, kakatiwa ndizi yake mgombani, kaibiwa mhogo wake, kaibiwa kuku wake, maumivu makali, sikwambii mali nyingine kubwa kubwa, lakini watakuja watu pale watampoza, we mtegemee Mungu tu, jua kwamba Mungu yupo, anamuona, anafanya hivi, anafanya hivi.
Anapewa maelezo kiasi ambacho mpaka anafika pahala yeye mwenyewe ule moto anafanya nini? Unamshuka, joto linampungua, na anafika pahala sema alhamdulillah. Kwa hivyo vile vile suala la imani hii ya dini vile vile imechangia pakubwa na inachangia pakubwa katika kuweka amani na utulivu. Na niendelee kusema kwamba imani hii ni miongoni mwa mambo yanayozingatiwa katika utamaduni. Tufahamu kwamba utamaduni wowote vile vile unakuwa na unategemea vile vile na dini fulani kwa mujibu wa hiyo jamii ilivyo, kwa mujibu wa utamaduni wake ulivyo. Kwa hivyo suala la dini hili vile vile imani ya kidini imechangia pakubwa sana katika kuwaweka watu kuwa na amani na utulivu. Wote huu Sheikh Rashid ni suala zima la utamaduni. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yamechangia katika utamaduni wetu kuwaweka watu katika masuala ya amani na utulivu.
Asante Kamishna. Tukiangalia hasa Zanzibar inakotoka zamani, tunasema ilikuwa ni kisiwa cha amani na utulivu kwa kila namna, lakini siku hadi siku hizi sifa na utulivu unapungua. Tunajua kwamba jamii ilijengwa katika uaminifu na uadilifu na ikawa sababu Zanzibar kupata sifa kila kona ya dunia. Na tumeshuhudia pia watu hapa kwa utulivu uliokuwepo, watu wanalala milango wazi, mtu anafanya biashara yake, lakini wakati wa sala anaiacha na kwenda kusali na anaikuta iko salama, na mambo kama haya. Jitihada gani ambazo wakati huo zilikuwepo ambazo sasa hivi tunaona hazipo, sasa ndio tunayaona haya baadhi ya matukio yanatokea?
Mimi naloamini kwamba moja kati ya mambo ambayo kwa wakati ule alichangia sana kuweka hali kuwa kubwa zaidi ya kiutulivu, kama unavyosema kwamba mpaka nafika pahala watu wanaondoka hawafungi milango, wanakuambia alikuwa anasindika tu milango na kadhalika. Moja ni hii tulimalizia kusema swala zima la kwamba watu walijengwa na walijengwa kiimani zaidi, walijengwa zaidi kiimani, kwamba hakuna kitu kizuri kwa mwanadamu kama kukinai. Ridhika na kile kilicho chako. Kinaya ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo utakuta kwamba masuala kama yale ya wizi yalipungua kwa sababu kila mmoja anaamini kwamba vile alivyo ndio Mwenyezi Mungu alivyojalia, alivyomwezesha awe vile, na kwamba kila mmoja Mungu kamwekea daraja yake. Sasa kwa kila mmoja Mungu kamwekea daraja yake, maana basi lazima aridhike na maisha yake. Kwa hivyo watu walikuwa wanakwenda zaidi katika misingi hii ya kiimani ya dini. Lakini jambo jingine Sheikh Rashid, kama ulivyosema kwamba tukubali mabadiliko katika jamii yoyote ni jambo la lazima. Tulivyokuta sisi rika yetu utulivu ulivyokuwa hapo zamani, basi sio walivyokuta wazazi wetu, na wazazi wetu sio walivyokuta walivyokuwa wazazi wao. Maanake kwamba huko nyuma bila shaka mambo haya yalikuwa ni makubwa zaidi, yalikuwa na uzito zaidi kuliko kila ukienda mbele yanafanya nini, yanabadilika. Na kwa nini yabadilike? Kwa sababu watu tunasema mara nyingi katika vipindi vyetu Sheikh Rashid kwamba Zanzibar kwa bahati mbaya baadhi ya wakati tumekuwa tukiona matukio mbalimbali, tumekuwa tukitembea tukitoka tunakutia matukio mbalimbali katika maeneo mbalimbali, halafu tunaporudi tunataka kuyafanyia mazoezi yale matukio, baadhi ya matukio japo si mazuri tunayaleta katika jamii yetu. Wakati mwingine haya mambo tunayasema mara nyingi sana ya mitandao yetu hii ya kijamii yanatuathiri sana. Wakati mwingine kuna baadhi ya vitu ukivitizama hivi hivi kinje utaona kama ni vitu vya kawaida, lakini kama utaingia ndani kabisa utaona kwamba vina athari ndogo ndogo za kisaikolojia. Nitakupa mfano. Wakati sisi tuko wadogo, ikifika siku ya sikukuu tunakwenda Kariakoo au katika viwanja hivi vya kufurahishia watoto. Tukifika kule kuna bidhaa mbalimbali zinauzwa, tunanunua. Na moja kati ya vitu tulikuwa tukivinunua ilikuwa ni bastola. Kuna mfano ya taswira ya bastola. Bastola zile zilikuwa zinatiwa maji wakati huo, kwamba maji ndio risasi. Basi wewe unatia maji yako ndio unacheza, unajaribu kumpiga mtoto mwenzako, ndio umeshampiga risasi yale maji. Lakini baada ya muda, baada ya kukaa mtu akazingatia sana, anaona kwamba kumbe mambo yale yalianza kuathiri kisaikolojia Akili za watoto zinaanza kuathirika kidogo kidogo bila sisi wenyewe kufahamu au kuzingatia. Basi ile ikabadilishwa baada ya maji ikawa na vitu vingine vidogo vidogo, kwamba pengine mtu akimpiga mwenzake kidogo anafanya nini? Anaumia. Anaumia kidogo. Mpaka imefika pahali sasa imeanza kuwaondoshea watu hofu. Vijana wameondokana na hofu. Sababu zamani msingi mmoja ambao kwamba uliwajenga watu kuwa na utulivu vile ilikuwa kuna hofu. Hofu ilikuwa kubwa sana. Kila mmoja alikuwa anaogopa. Unaweza ukashangaa kwamba watu walikuwa wanaogopa hata mivumo ya gari. Gari hiyo inataka kutokea kuja, basi watu wanaanza kukimbia kukaa mbali kabisa na barabara. Hofu, anaogopa. Lakini sana niambie leo gari itampisha mtu. Sio kwamba mtu ataipisha gari. Ile gari yenyewe ndio itakompisha mtu. Sababu ile hofu imepungua, haipo. Sasa na mambo haya yameathiri watu kisaikolojia. Ndio maana ukakutia wakati mwingine kuna mambo kama hayo ambayo kwamba yanafanyika kinyume na maadili yetu yalivyokuwa hapo Zanzibar, kinyume na utamaduni wetu ulivyokuwa Zanzibar, kinyume na amani yetu ilivyokuwa Zanzibar. Watoto au vijana wakati mwingine wanaweza kuingiliana mwilini wakapigana, mpaka wakati mwingine wafika pahala watu wanafanya mambo ambayo haya yani kwa kweli ukiyasikia katika hali ya kawaida basi yanasababisha sana.
Na mataifa mengi yanalia kwa kupoteza amani na utulivu. Tutumie njia gani au tupite wajihi gani hasa kwenye tamaduni zetu ili utamaduni wetu endelee kuwa msaada wa kudumisha amani na utulivu katika taifa?
Mimi naamini kwamba kitu kimoja ambacho kinaweza kikasaidia pakubwa sana katika kuendelea kuwa na amani na utulivu wetu ni kukaa pamoja katika ngazi tofauti tofauti, tukaendelea kupeana nasaha, tukiamini kwamba nasaha ni miongoni vile vile mwa mambo yaliyochangia pakubwa katika kuweka amani na utulivu. Kupeana nasaha, kwa tunasema mara nyingi, kwa nini wazazi wasikae na watoto wao wakawapatia nasaha mbalimbali? Kwa nini? Kweli hivyo tunaposema tunatafuta maisha, lakini ukisema unatafuta maisha bila kuzingatia swala hili la amani na utulivu, bila kuzingatia kwamba wewe una wajibu wa kukaa na watoto wako ukawapa nasaha, ukawafahamisha namna maisha yalivyokuwa nyuma na namna maisha yalivyo sasa na namna maisha pengine unakuwa wakati mwingine mtoto unatakikana uwe mtabiri yanavyotarajiwa kuwa hapo baadaye. Kwa nini usikae kitako ukawapa nasaha watoto wako? Wape nasaha, wafahamishe. Hakuna mwanadamu aliyekuwa haelewi. Ukimfahamisha mtoto atafika pahala ataelewa kwamba kweli hapa natakikana kwamba mimi nichunge sana suala la amani na utulivu. Na kwa bahati nzuri hivi vyombo wakati mwingine vimeturahisisha sana, kwa sababu tunaona mapambano yanavyofanyika, tunaona vifo vinavyotokea, tunaona watu wanavyopata ulemavu wa kila aina kwa sababu ya nini? Ya kuvunjika kwa amani. Kwa sababu wakati mwingine vinatusaidia sana hivi vyombo. Kwa hivyo mtu ana nafasi kubwa ya kutumia uhalisia ulivyo katika mataifa mbalimbali, akaileta ile picha kwa familia yake kwamba mambo haya ambayo yako huko, kama sisi wenyewe hatukuwa makini, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atunusuru, lakini anaweza kuja akasogea huku. Kwa hivyo tusijaribu. Kwa hivyo kama tusijaribu, maana tunatakikana iwe vipi? Tunatakikana kwamba kila wakati tujue kama kitu kimoja muhimu sana ni swala zima la kuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo moja ni familia. Lakini la pili ni yale ambayo kwamba tunazungumza kama ilivyokuwa malezi zamani, Sheikh Rashid. Watu waendelee kushirikiana, watu waendelee kupeana, hayo tunasema nasaha, sio mbali kwenye familia tu, lakini na nje ya familia. Mimi nishukuru na nashukuru sana kwamba kwa kuonekana umuhimu wa jambo hili, viongozi wetu wakuu wa nchi, na kila mmoja ni shahidi, wanapita mpaka kwenye misikiti wanatoa nasaha kusisitiza swala hili. Maimamu wetu, makhatibu wetu kwenye misikiti, ukifuatilia mara kadhaa wa kadhaa utakutia kwamba ni kama mfano wa kauli mbiu kuzungumzia swala la amani na utulivu, kwa sababu dini wale wanadini wanafahamu kwamba hakuna kitu bora katika maisha kama swala la amani na utulivu. Na amani imetajwa mpaka Qur'an. Mashehe nafikiri wanapokuja pa wanajaribu kuzungumzia, na naona vipindi vingine wanakuja mashehe wetu kina Sheikh Salum Saba na wengineo wanazungumzia masuala kama haya, au sio? Hata mji wa Maka umesifiwa kwa sifa gani? Amani. Au sio? Umeombewa amani. Kwa hivyo kumbe kitu amani ni kitu kikubwa sana, kitu ambacho kimetajwa ndani ya Qur'an, maana ni kitu kizito, kitu kikubwa. Sasa ni wajibu wetu sisi Wazanzibari kuwa kila wakati tunapeana nasaha, tunapeana mashirikiano na kuelezana, kuelekezana katika masuala haya ya amani na utulivu.
Na kuporomoka au mporomoko wa maadili na tamaduni katika jamii yetu zina athari kiasi gani kwa kupoteza amani na utulivu?
Zina athari kubwa, wala sio ndogo. Na ndio maana kila wakati wanazungumza kwamba utamaduni umechangia pakubwa katika kuleta hiyo amani na utulivu. Inapofika pahali kwa sasa mambo kadhaa wa kadhaa ya kiutamaduni yanaporomoshwa. Maanake mimi sisemi kama mporomoko kwamba labda umejitokea kwa unatokea kwa bahati mbaya tu. Lakini kuna watu ambao kwa njia moja ama nyingine, ima wengine wanajua au kutokujua, lakini wanachangia katika kuporomosha utamaduni. Utamaduni wenyewe kama utamaduni hauporomoki, Sheikh Rashid.
Na nini kifanyike sasa?
Cha kufanyika ni mambo kadhaa wa kadhaa. Naweza nikasema hivyo kwamba kila mmoja aone kwamba ana wajibu wa kuulinda utamaduni wake, ana wajibu wa kuendeleza mila zetu, silka na maadili yetu. Akifahamu hivyo, basi hiyo itasaidia katika huo tunaozungumza mporomoko wa maadili usitokee. Kwa mfano, tunaona baadhi ya shughuli mbalimbali zinazofanyika, matukio mbalimbali yanayofanyika. Wakati mwingine watu wanakodi magari, tuliwahi kusema jambo hili, wanakwenda katika shughuli mbalimbali, ima ziwe za harusi, iwe za mambo haya sijui wanaita mambo ya matukio ya kuzaliwa, au pengine kwenye mikutano, wanafanya vituko vya kila aina kwenye magari yale. Sasa mambo yale yanasaidia katika kuporomosha hiyo amani, kwa sababu huku watu wengine wanachukia, wanachukiwa, hawapendi. Na kusema kweli kiasi wasipendi, kwa sababu miongoni mwa wale wanaofanya vile, wengine ni mama zao, wengine ni dada zao, wengine watoto wao, hawapendi. Lakini wakishakuwemo katika yale magari wanafanya nini? Wanafanya vitu vya namna ile. Kwa hivyo yanaudhi, yanapotokeza kama yale tena inakuwa tena kila mmoja nafsi yake inaanza kubadilika. Na amani wakati mwingine inakuja inapungua kidogo kidogo kulingana na nafsi za watu. Kwa hivyo ili tuwafanye watu siku zote wafurahie, mambo kama haya tuyaache. Kwa mfano hapa nimejaribu kutoa mfano tu wa tukio kama hilo, lakini kuna mambo mengi sana katika utamaduni ambao yanachangiwa kuporomosha utamaduni na yanasababisha kuondoka kwa hiyo amani na utulivu ambao kwamba tunaozungumza.
Naam, Kamishna, nikupe nafasi kwa hitimisho kwenye mazungumzo yetu leo.
Nakushukuru sana. Kubwa ulianza vizuri na tumalizie kwa kauli ile ile kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba 2025, na bila shaka uchaguzi unafuatiwa kwanza na mambo kadhaa kadhaa zikiwemo mambo ya kampeni na kadhalika. Mimi nataka nitoe nasaha kwa Wazanzibari wote na Tanzania sote, kwa sababu uchaguzi uko katika maeneo yote hayo. Tuendelee kudumisha amani yetu, tuendelee kudumisha utulivu wetu. Na kudumisha amani na utulivu maanake kila mmoja ni kutekeleza wajibu wake ipasavyo, bila ya kufanya au ya kuzungumza mambo ambayo yatapelekea kuvunjika kwa hiyo amani. Kwa hivyo tuepukane na matendo yanaweza kuvunja amani, lakini vile tuepukane na kauli ambazo zinaweza kuchangia katika kuvunjika kwa amani na utulivu wetu.
Asante, nakushukuru sana.
Nakushukuru vile vile.
Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu tupo pamoja na kupitia mazungumzo haya ambayo tumeduru katika utamaduni unavyohimiza amani na utulivu, umeweza kujifunza mambo mbalimbali. Hatuna la ziada, tukushukuru sana, lakini kumbuka kila mmoja wetu ni masulia, atakwenda kuulizwa juu ya tamaduni na silka zetu ambazo zinapotea siku hadi siku. Tulikuwa tuko naye Dr. Omar Salum, kamishna wa idara ya utamaduni hapa Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira Ya umma.